Ujue ina maana si ndo leo Jumapili
Saa 6 kamili.
Tarehe 3 na mashungwa hiyo.
kama Kipenga atapewa James Samuel ile mic second commentator.
Second commentator James Samuel.
Utasikia amelamba tope. Iliweka Allan Okello akamtikisa Rushine Duruku. Anatoka mweupe lakini anainuka mweusi, tope la usoni. Wako wapi walikuwa wanautetea wapi? Lakini Jibrika Sali na yeye anatoka na mitope.
Amini
Amini macho yake. Yanga 1 Simba 0. Mali inapigwa tena, pigwa tena, pata wako mezuzwa. Oh, alikuwa Libasa amekuja amemwacha Libasa.
mama.
Huyu Libasa ama mto Kalipto.
Ameoga tope.
Ameoga tope unaambiwa.
Mbona kama kateleza kama Priv mpaka Maka.
Mpaka utelezi kwa Mpaka Maka.
Wewe unaijua ile? Angalia, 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 unaijua ile? Mali inaenda kwake. Mali inaenda kwake Simon Msuva. Simon Msuva anaipiga kwake, anaipiga kwake Hamisi Tambwe Jocelyn. Mbeya hiyo. Tambwe kama anapiga. Unaambiwa Mbeya City wote wameenda nje kwenye matope huu.
James Samuel anakwambia
Ndio kesi eh.
Kwa kesho
sio kwamba Rushaina alikuwa hataki kukaba ila ni utelezi.
Mtiba, Jemedari Mtiba. Azapo anaingiza kimakonde kwa sababu unajua James anatokea kile. Jemedari Mtiba. Ajui atetee nini. Pichi na mumbua. Refa angalia. Libasse na Tiba ameacha kiatu kimoja kwenye tope.
Mpira umenata.
Mpira umenasa.
Refa amini mguu anautaka kuuchomoa lakini hauchomoki.
Yaani unajua lile tukio la penalti. Yaani refa kanasa kule kwenye kibendera tope, yani mguu hautoki.
Hajaona.
Alafu refa hajaona penalti, sasa inabidi refa anauliza kwani kuna VAR, anakuwa pasio Moroko mjomba.
Hii.